Jinsi ya kutumia in, on na at. Haya maneno yanaitwa preposition, yaani ni maneno ambayo yanaonyesha kitu, sehemu ambapo kitu kilipo, sawa? Yanaitwa preposition. Ni maneno muhimu sana ambayo tunatumia tunapozungumza. Sasa tutaona jinsi ya kutumia maneno haya in, on na at. Tutaanza na neno in. Matumizi ya in ina matumizi mbalimbali, lakini leo nataka ujue matumizi haya hapa. Neno in linamaanisha ndani. Kwa unapoeleza kitu kipo ndani ya, tumia neno in. Kiswahili ni sawa sawa na kusema kwenye. Sawa? Kwenye. Kwa hiyo in inamaanisha ndani, yaani kitu kiko ndani ya. Kwa hiyo kwenye Kiswahili tunatumia hilo neno kwenye. Kwenye. Ngoja nikupe sentensi za mfano ambazo zitakusaidia kuelewa vizuri. Kwa mfano, there is a book in my bag. Kwa sababu nimetumia in, hiyo sentence kwanza inamaanisha kuna kitabu kwenye mkoba wangu. Sawa? Lakini kwa sababu nimetumia neno in, yule msikilizaji wangu anajua kwamba hicho kitabu kipo ndani ya. Ndani ya. Sawa? In my bag, ndani ya. Lakini tunapotafsiri Kiswahili tunasema kwenye mkoba wangu. There is a book in my bag. Kuna kitabu kwenye mkoba wangu. Ila msikilizaji wangu anajua kwa sababu nimesema in, tayari anajua kwamba ni ndani ya. Okay? Sentensi nyingine ni hii. My cat is in my car. My cat is in my car. Paka wangu yuko kwenye gari langu. Sawa? Nimetumia neno in, inamaanisha ni ndani ya. Ndani ya. Kwa ninapotafsiri sisemi paka wangu yuko ndani ya gari langu. Nasema tu yupo kwenye gari langu, lakini msikilizaji wangu anajua. Kwa sababu nimesema in, anajua ni ndani ya gari. Kwa hiyo in ina matumizi mengi, lakini matumizi haya ni muhimu. Ndani ya au kwenye. Sawa, kwenye. There is a book in my bag. Kuna kitabu kwenye mkoba wangu. My cat is in my car. Paka wangu yuko kwenye gari langu. Sawa, neno in. In, ndani ya. Okay, neno lingine ni hili hapa, on. Matumizi ya on, tunatumia on tunapozungumzia kitu kikiwa juu ya. Katika Kiswahili tunatumia neno kwenye pia. Lakini kumbuka, unapotumia neno on lazima kitu unachozungumzia kiwe juu ya. Unakumbuka tulisema in ni ndani ya. Sasa on ni juu ya. Juu ya. Yaani kitu kiko juu ya kitu kingine. Tunatumia on. Kwa mfano, sentensi za mfano. My red book is on the table. Kitabu changu chekundu kipo au kipo kwenye meza au mezani. Umeona hilo neno kwenye? Kwenye. Kiswahili tunatafsiri kwenye, yani on ni kwenye. Lakini msikilizaji wangu anajua kwa sababu nimesema on, lazima kipo juu ya ile meza. On the table. On the table. Kwa neno on unapotumia inamaanisha kitu kiko juu ya. Lile neno in ni ndani ya. Sawa. Sentensi nyingine ni hii. She has slept on the bed. She has slept on the bed. She has slept on the bed. She has slept on the bed, maana yake amelala kwenye kitanda au kitandani. Kwa neno on napozungumza, msikilizaji wangu anajua huyu mtu amelala kwenye kitanda. Na tunajua huwezi kulala ndani ya kitanda. Ni kwenye kitanda, ni juu ya, unalala juu ya kile kitanda. Kwa hiyo tunatumia neno on. Tunapotafsiri hiyo sentence kwa Kiswahili tunasema tu kwenye au kitandani. Sawa? Kwa hiyo ukitaka kutumia on, Hakikisha kwamba hicho kitu unachokizungumzia kipo juu ya. Kwa hiyo lazima ujue hali. Kwa mfano, matunda yanakaa, utataka kusema kuna matunda kwenye mti, utatumia in au on? Bila shaka utatumia on, sawa, kwa sababu matunda yako kwenye mti, yani juu ya, ni juu ya mti, si ndio? Kwa lazima uangalie kitu hicho unachokizungumzia kipo ndani ya au juu ya. Kikiwa kiko ndani ya, tumia in the. Kikiwa kipo juu ya, tumia on the, sawa? Okay, nafikiri hapo umeelewa. Kwa hiyo on ina matumizi zaidi, lakini haya ndio matumizi muhimu ya on. Sasa tuende kwenye neno lingine lile la mwisho ni at. Tunatumia at tunapozungumzia eneo ambalo kitu kipo au mtu yupo. Kwa mfano, nyumbani ni eneo la nyumbani, shuleni eneo la shuleni, ufukweni eneo la ufukweni, benki ni maeneo hayo, hospitalini na kadhalika. Hayo ni maeneo ambapo kitu kinaweza kikawepo au mtu. Kwa hiyo ukitaka kuzungumzia kitu kiko kwenye eneo fulani, tumia neno on, tumia neno at. Kuna mifano pia hapa. I am at home. I am at home maana yake nipo nyumbani. Kwa kuwa niko eneo lile la nyumbani, nimetumia neno at. Sijasema I am in home. Sawa? Sijasema I am on home. Nimesema I am at home, inamaanisha niko eneo la nyumbani. Nipo nyumbani. Sawa? He is at the beach. Yuko ufukweni. Yuko ufukweni. Sorry, nimekosea kuandika hapo you. Lakini nataka niandike yuko ufukweni. Yuko ufukweni. He is at the beach. Yuko ufukweni. Kwa hiyo ufukweni ni lile eneo, sawa? Kwa hiyo yeye yuko ufukweni. Tunasema at the beach. Hivyo hivyo ukitaka kusema hospitalini, at the hospital, at the bank, sawa, at school. Kwa hiyo ukitaka kuzungumza kitu kipo eneo fulani, tumia at. Hata eneo unaloishi, ule mtaa unapoishi, ukitaka kumueleza mtu naishi mtaa fulani, tumia neno at. I live labda in Dar es Salaam at Mbagala. Kwa eneo lile ambapo kitu kipo unatumia neno at. Kwa haya ni maneno muhimu sana. Ukitaka mafunzo zaidi ya kibinafsi, wasiliana nami kupitia namba ambazo ziko hapo chini.